Ni tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026. Karibu sana kwenye Tatu Kavu, tuangalie habari ambazo zimepewa uzito kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Mimi ni Yohana Mashauri, nipo na Erastus Andrew.
Na magazeti ambayo tunayo siku hii ya leo, tuna gazeti la Uhuru, gazeti la Zanzibar Leo, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanaspoti.
Kwa kwanza na gazeti la Mwananchi linasema kinachopaisha bei ya vyakula, habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema baba, mama na mtoto wateketea kwa ajali ya moto. Ni familia ya aliyekuwa mtumishi wa maabara Wizara ya Maji, moto ulioteketea usiku alipokuwa amelala. Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Lakini Venezuela ya saka amani, Maduro kotini, habari unaipata ukurasa wa 5 wa gazeti hili.
Katika gazeti la Zanzibar Leo inasema ya kwamba Hemedi ujenzi miundombinu kuimarisha uchumi, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa pili. Lakini pia uwekezaji mzuri ni kuwapatia elimu bora vijana ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba, habari hiyo utaipata zaidi katika ukurasa wa 3. Serikali imefanya mageuzi ya kiutendaji vikosi vya SMZ, habari hiyo pia utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi.
Katika gazeti la Uhuru ukweli daima linasema mapato ya nguvu madini. Mapato gani? Basi jipatie gazeti la Uhuru uweze kusoma kwa undani zaidi habari hii. Lakini Rais Samia apokea tuzo tele za utalii. Hapa namuona kwenye habari picha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea tuzo hiyo. Lakini Dr. Mwigulu, serikali itawekeza zaidi elimu. Habari inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine inasema Dr. Bashiru ashtuka mradi kuzorota. Ni mradi upi? Basi jipatie nakala ya gazeti la Uhuru ukweli daima uweze kuipata habari hii.
Tukigeuzia macho yetu sasa upande wa michezo, gazeti la Zanzibar Leo inasema ya kwamba serikali yaipongeza Taifa Stars, Yanga TRA dimbani leo, lakini pia Azam FC yaifuata Singida Black Stars nusu fainali NMB Mapinduzi Cup. Kwa haya yote na zaidi utaweza kuyafahamu ukipata gazeti hili Zanzibar Leo upande wa michezo.
Gazeti la Mwana Sports ambalo ni mahususi kwa taarifa za michezo na burudani linaandika Kamara ashtuka Simba Sports Club. Habari nyingine inasema Pedro apewa rungu Yanga, ni ishu ya striker mpya kumalizana na TRA United. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Sports. Lakini Stars hatuadai, hiyo ni habari ambayo inaonekana pia hapo. Lakini Amorim aliwa kichwa Manchester United. Habari unaipata ukurasa wa 18 wa gazeti hili.
Katika gazeti la Uhuru ukweli daima upande wa michezo inasema ya kwamba penati Stars yaigawa dunia. Habari hiyo utaipata kwa undani zaidi. Lakini pia Rais Samia kukutana na wachezaji, habari hiyo utaifahamu pia kwa undani zaidi katika gazeti hili. Amorim atupiwa virago Manchester United, ukurasa wa 12 utakupatia mambo haya yote kiundani. Lakini pia Gamondi meno nje AFCON, Singida yambadilishia kazi. Habari hiyo utaipata pia kwa undani zaidi kufahamu mambo mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Jipatie gazeti hili ili uweze kupata radha ya taarifa za michezo.
Sisi hatuna ziada kwenye taarifa za magazeti kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutusikiliza toka mwanzo mpaka mwisho, lakini pia endelea kufuatia vipindi mbalimbali katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Open Online Media, lakini upande wa YouTube tunapatikana kama Open Media House. Hakikisha kwamba una subscribe. Mimi ni Yohana Mashauri, mwenzangu ni Erastus Andrew na hii ni Open Online Media.